Kuhusu ile issue, mimi nataka unitambulishe ukweli. Nataka nimjue mama mkwe.
Mamangu, si nishakwambia kabla. Wewe hilo jambo ni la kunivumilia, nitakupeleka.
Nimechoka. Kila siku unaniambia utanipeleka, utanipeleka, unipeleki. Kila siku unaniambia unanipeleka, hunipeleki, sitaki. Tena sitaki kabisa. Yaani nasema hivi, kama haunipeleki nyumbani kwenu, hutaki familia yako wanijue au niijue, mimi na wewe basi, sitaki tena. Usinipigie simu na wala usinitafute.
Ah, jamani kipenzi. Sikia. Usijali basi, mimi nakuahidi Jumamosi naenda kukutambulisha nyumbani.
Kweli? Mimi hata siamini. Sidhani kabisa kama utanipeleka.
Nakupeleka basi. Unajua ninavyokupenda.
Ndio maana mimi nakupendaga.
Kama hiyo.
Najua, lakini fanya hivyo.
Basi usijali.
Kweli. Basi sawa, mimi nataka niende. Najua dada atakuwa ananiulizia.
Na wewe naye unamuogopa wewe. Basi sawa.
Hamna. Basi poa, kwa hiyo.
Jumamosi
Nakupenda.
nakupenda.
Vipi mwanangu kama kawa?
Sina hata haja na salamu yako mwanangu.
Leo hiyo. Kwa nini sasa?
Wewe hujui kitu ulichokifanya mwanetu.
Hebu kuwa mwazi, nimefanya nini nini unakuja hapa na kupa salamu na ikataa? Kuwa mwazi, nimefanya nini nini sasa? Si unieleweshe niweke kwenye mstari ambao unanyooka.
Wewe kutembea kweli na mdogo wake wa mwanetu mwanangu.
Sikia mwanangu. Ngoja nikueleweshe. Yaani mimi paka na yule binti sio kwamba eti mimi nimempola au nimeenda nimemteka nimekuja naye ndani. Hapana. Kataka mwenyewe, afu mwenyewe mwanaume au mwanangu umepinduka nini? Wewe unanipokea kama vile nimefanya kitu cha ajabu. Unataka nifanyaje sasa?
Wewe mwanangu snitch sana. Wakati pale kijiweni blaza yake kupana kukubali vizuri tu, unajua. Wewe ndio uko unaonyesha kipaumbele mwanangu. Mimi kupo nategemea wewe ndio utahangaika kumsomesha yule mtoto yule afikie malengo yake. Unakuja kumharibia maisha mwanangu hivi hivi. Sasa ndio umefanya nini mwanangu?
Huwezi jua nawe ungekuwa na mdogo wako hata mimi pia ningelala naye.
Wewe unanidharau mwanangu, unanitukana au sio? Baridi mwanangu, tutakutana tu. Hii haijaisha hii.
Kwa hiyo
Unajua wewe
safari.
mwanangu anadharau sana. Sijui anajiona nani. Watu angalia kashamharibia maisha. Sema poa tu. Huyu atafurahi, tutakutana, ngoja brother yake arudi.
Niambie dadangu.
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Uko poa kabisa? Mbona umepoza hivyo?
Kwa nini kakaangu?
Niambie kama kuna tatizo.
Wataka unionaje kakaangu?
Sijazoea kukuona hivyo. Japo na muda mrefu siko hapa. Niko hapa natumaini kwamba nitapata faraja kwa dada yangu. Lakini nashangaa umedhoofika. Au kuna kitu? Au mwanao kakukaza?
Hamna shida yoyote kakaangu.
Mwanangu, vipi? Kuna shida gani?
Safi tu baba.
Changamka bwana.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, ujambo mjomba. Naomba tupishe mara moja. Tuna maongezi.
Mamangu, mimi kuna jambo moja nataka nikugusie.
Nakusikiza mwanangu.
Mwanao nimepata mchumba.
Mpata mchumba mwanangu?
Na nilikuwa nataka nije nimtambulishe.
Haya mwanangu, haina shida, mtambulishe, maana wasichana sasa hivi hawa hawaeleweki. Kwa hiyo kapata mchumba, wewe mlete tu.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo umelizia mamangu?
Nimelizia mwanangu kwa mikono miwili. Uwe mlete, tukiona na tufaa tunambariki, anakuwa mmoja katika familia yetu mwanangu.
Basi mamangu, mimi nakuahidi Jumamosi tunamleta hapa.
Haya mlete, maana unajua tena wasichana sasa hivi hawaeleweki. Unaweza kumuona wewe, kumbe mwingine kapendwa na mwingine, kwa mlete.
Ngoja nifanye maandalizi basi mamangu.
Haya mwanangu. Kakangu, Mpo wako kapata mchumba.
Nimewasikiliza vizuri. Ni habari njema, lakini inatakiwa kukaa na kutafakari pia. Vijana wa sasa inatakiwa kuwaweka chini na kuwashauri. Swala la kuoa ni jambo zito sana, kulitamka ni vyepesi kama karatasi kudumkiza ndani ya maji na kuwahi kuloana.
Nimekuelewa kakangu, mnachokiomba tumngoje amlete tumuone.
Kumleta mchumba ni jambo zuri.
Vipi kaka?
Fresh familia inakuwaje?
Ah, kama kawaida. Vipi mbona upo kuonekane hapa mtaani?
Harakati mwanangu, nimebanwa na harakati kibao. Yaani na vipengele vingi navyokuelekeza mwanangu, wewe acha. Yaani kwanza hapa cha kwanza na kipengele cha unajua nanili shemeji yako anataka nikamtambulishe mtaani. Sababu katika kumtambulisha kuna majibu mawili, naweza bi mkubwa kakubali afu hapa shemeji yako akataka mambo ya ndoa haraka haraka, si unaelewa? Kwa hiyo ndio maana unakutana na struggle sana kutafuta hizo hela popote zilipo bwana, kama ukutata mtaani hivyo sionekane.
Da, najua nimekusaka sana ndugu yangu, nimekutafuta sana. Yaani wewe upo bize kaka kushughulikia mambo yako ya harusi, ila Ndunya yupo bize kwa kumshughulikia dada yako.
Kivipi tena mwanangu, mbona kama unaletea matusi hapo sasa?
Kaka, sikutukani. Ndunya anatembea na dada yako, na kama unavyojua yule sisi ni mdogo wetu, tunampambania, ila cha ajabu, ila cha kushangaza ndo ana kazi ya kumharibu mdogo wetu. Hii kweli inaingia akilini ndugu yangu?
Unajua unanichanganya. Unajua dada yangu mimi jana tu. Yaani jana tu nimetoka kumsindikiza nimempeleka chuo yule pale. Ona niambia tena anatembea na Ndunya, mimi sikuelewi mwanangu.
Alhamdulillah. Kama umempeleka chuo kaka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana sijui tungeweka wapi hizi sura zetu. Tungeaibika mtaani hapa. Kikubwa zaidi amempa na mimba juu.
Na mimba kampa.
Kaka, usichoelewa hapo nini?
Oa kaka, sikia. Baadaye mwanangu.
Kaka, usiende kuharibu huko. Ah! Ndugu yangu unavyomjua mimi yule ataenda moja kwa moja ule kwa Ndunya. Ah!
Wajina vipi?
Niambie Ndunya.
Kama kawa mwanangu. Nakuona.
Sahihi mwanangu, si unajua tena maisha yenyewe.
Sasa unasikia kitu mwanangu? Mimi hapa sija na mambo mengi wala nini. Mimi naka kitu nataka nikudokeze kidogo. Si unamjua yule mdogo wake Caston yule?
Au hapo kati hapo?
Eh, hapo kati hapo.
Nielekeze.
Shamaliza.
Ushaharibu tena mtawakati.
Nachelewa mimi. Kidogo tu 1 2 3 akanasa. Kunasa nikachapa. Sitaji hata ndo mambo yangu mimi haya.
Tatizo lako sasa wewe unakula mali, yani unakula mpaka vya watu sasa unavuka mipaka mjomba.
Wangapi nimekula? Eh? Unaona mimi nimechubuka hapa? Au na madoa? Sina bado nipo hai nang'aa. Unafikiri kwa nini mimi nitandunya na ndinya?
Au sio?
Sasa wangu nisiongee sana afu unajua upo kazini. Ngoja mimi nikuache. Sinajua.
Sema nikwambie nini mwanangu? Njia za kupata utajiri zipo. Sema mtaani nini askari ndo wanatuzingua, ndo maana tumeamua tutulie kama hivi hapa hivi. Kiboya bora, lakini maisha yanafanyaje? Yanasonga.
Haina noma. Mimi ngoja nikategeshe mtego nione kama nitamnasa mwingine. Sinajua.
Au vipi?
Kwa hiyo Haya.
baridi sana. Sema mwanetu atakuja kufa vibaya. Hadi mdogo wa mshikaji wake anang'ata mwanangu. Maisha vijana tunafeli mwanangu. Da, sio kweli.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu kae.
Haya bwana. Nishakaribia tena.
Yaani wewe acha shoga yangu.
We. Hebu niambie maana naona kama yaani una mhemko fulani hivi eh? Hebu niambie shoga yangu maana.
Kutoka kijana wangu hapa. Kanaambia akapata mchumba.
Yaani unamaanisha anataka kuoa?
We acha, na furaha hapo unavyoniona.
Hey. Yaani kama nakuona hiyo siku shoga.
Hii dunia inaendaje? Kado maneno alioniambia na ukweli kweli? Kama na ukweli, mbona mdogo wangu jana nimempeleka tu chuo. Na kabla ya kumpeleka chuo nilimpeleka hospitali. Kagundulika ana ujauzito. Haya maneno yananichanganya kweli hapana. Sasa Ndunya. Ndunya nimekosea nini mimi wewe Ndunya? Tumeishi vizuri tu. Basi ile swala la mimba kama ni kweli, tako mama anakuwa analifahamu. Kama analifahamu sasa, kwani ameamua kunificha? Hapana. Inabidi nikamuulize. Lakini Ndunya, Ndunya, Ndunya kwani anifanyie mimi hivi Ndunya? Ila ngoja nifike nyumbani kwanza nikamuulize mama maswali. Yeye ndo ana majibu ya maswali yangu yote.
Vipi mwanangu, ulipotoka kwa kwema?
Bi mkubwa, kwa nilipotoka mimi sio kwema kabisa. Alafu nilikuwa na maswali kadhaa ambayo nilikuwa nataka nipe majibu sahihi katika maswali yangu. Hivi bi mkubwa, swala la Halima kutembea na Ndunya ulikuwa unalifahamu? Na vipi kuhusu swala la mimba? Nimesikia alimpa mimba, afu nilivyoenda kumpima kabla ya kwenda chuo sikukuta akiwa na mimba. Hiyo mimba ilienda wapi? Afu kama ni kweli kuhusu hilo swala, hivi kwa nini mliamua kunificha?
Mwanangu, mambo hayo umeyajuaje? Mambo haya umeyajuaje? Kwa mambo ya ujauzito mimi nilikuwa nafahamu, na huyo dada yako mtu ulotembea naye mimi nilikuwa sijui, kumbe nilikuwa natembea na rafiki yako sijui mwanangu. Kwa kutoa aibu yangu mwanangu, nimeamua nimtoe ujauzito dada yako aendelee na masomo yake. Sasa ningemwacha ingekuwaje? Si aibu kwetu mwanangu.
Kwa mlifanya ili yaishe chini kwa chini. Mimi kwangu haijaishi. Niko ndani.
Mwanangu, mwanangu, usifanye hivyo mwanangu. Ah, jamani kuzaa huku.
Ila baba yangu, si unajua mimi naishi na kakaangu, siwezi kukurupuka kukuzalia kwanza. Naomba unipe muda kidogo mume wangu.
Kuvumilia mpaka lini mpenzi wangu eh? Sasa hivi nahitaji familia, umri ni namba, umri unazidi kwenda sasa hivi. Nahitaji na mimi niitwe baba fulani eh?
Najua baba yangu, lakini si unajua mazingira nayoishi. Naomba muda baba yangu, nitakuzalia.
Basi sawa, ila basi unajua nimekumisi mpenzi wangu hmm? Twende tu basi geto.
Unajua mpenzi wangu, mimi niko katika siku za hatari. Naomba univumilie kwa hilo.
Usiwaze kuhusu hilo, nitatumia kinga.
Ila naogopa mpenzi wangu.
Sio haki ya Mungu tena, nitatumia kinga. Si unajua nimekumisi mpenzi wangu.
Sawa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi bibie na kuona upo kwenye mstari ambao ni mzuri, mstari umenyoka. Hiyo ndio inavyotakiwa kwa mtoto wa kike wa Kiislamu. Ya, unaweza kuswali swala tano kila siku, Usiache ile swala ya asubuhi. Mungu anakuambia ni ngumu sana, lakini usije ukaacha kwenye maisha yako. Sikia bibie? Ya.
Ndio.
Na mienendo yako ile uione vizuri, yani iweke vizuri, ambayo hata ukitembea mtu asema kweli huyu ni bibie wa Kiislamu. Ya. Una swali sasa hivi?
Mimi na swali swala tano. Nashukuru Mungu.
Swali. Kama kipindi cha usiku, swali nyumbani. Chukua mswala wako, tandika swali. Ishai, swali. Alafu kuna kitu nataka nikuhusie bibie. Hicho kitu ambacho nataka nikwambie ni swala la zinaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ambaye anazini hatatoka kwenye jahannam. Na kusia zinaa, ukiona watoto wa kike wakikupotosha acha, waambie kaa mbali na zinaa. Sawa bibie Rahma?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa acha mimi niwahi nyumbani, maana muda wa kuswali ushaisha, acha niwahi nyumbani.
Naam, naam. Basi acha nikuache, msalimie baba, mwambie Sheikh Shabani anawasalimia.
Aya, sawa, watasikia.
Tena afadhali hata mama nimekukuta. Siku ya ngapi kila nikija unafanya kazi za kunizungusha? Yaani hapa leo sitoki, nataka hela yangu.
Shoga yangu umekuja, kaa chini tuongee. Hata salamu hamna.
Hapo hapo sina haja ya salamu yako. Salamu yako inaniongezea nini na nipunguzia nini? Nataka hela yangu leo. Nimekuvumilia, nimekuchoka. Vikoba unadaiwa, hela mchezo unadaiwa, vijola vyangu mwezi wa ngapi hujanilipa? Hakuna ushoga, na sitaki upole, nataka hela yangu leo. Ukiona nimenyanyua hapa mguu wangu, aizo nipe vijola vyangu au nipe hela, chagua hayo mawili.
Najua nadaiwa, ila kaa tuongee.
Tuongee nini kwanza? Kwenye deni kuna kuongea. Mama nakuheshimu, nakuheshimu, nakuheshimu. Ingia ndani nipe vijola vyangu au nipe hela niondoke na nichelewesha.
Na ngoja kijana wangu akirudi akinipa hela nitakuletea.
Nikuvumilie baada ya muda gani? Nimekuvumilia, nimekuchoka. Yaani hapa leo kijana wako aje, aje mumeo aje kakako, nataka hela yangu nimekwambia.
Vijola nishavaa shoga yangu.
Sasa sikia nikwambie, naondoka. Ukiniona nimerudi tena hapa, nakuja na watu wote ambao unawadai huko. Kwenye vikoba nawaleta, wa kwenye michezo nawaleta na tarumbeta juu. Kwa heri.
Shoga yangu.
Kuna lingine au unataka kunipa hela yangu sasa hivi?
Hapana shoga yangu. Nina shughuli. Kwa naomba 5,000 tu. Ukinipa akudi mwanangu, nitakuunganishia. Nitakupa mzigo wako wote.
We mama, we una aibu jamani. Hapa nakudai bado unataka tena kuongeza deni. Ah mama, hebu nipunguze. Nataka hela yangu, nishakwambia.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Ah, sijambo mama.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Sasa mama wangu, nakumbuka nilikwambia kuna msichana nataka nije nimtambulishe. Imradi nimuoe. Msichana mwenyewe ndio huyo hapa.
Unaitwa nani? Na unatokea wapi?
Mimi naitwa Tabu.
Mdogo wake na Wendo.
Wendo huyu unamjua mimi? Mwanangu, naomba tuongee mara moja. Mwanangu, hivi nikuulize kitu. Mwanamke gani unaniletea pale nyumbani? Wewe mwenyewe hujamuona mwanamke umeniletea pale nyumbani? Mwanamke umekuja naye yupo ovyo ovyo alivyovaa, eh? Au ndio umeniokotea malaya malaya barabarani huko? Mwenyewe kwa mwana mwanamke anakufaa. Nakwambia hivi, mimi huyo mwanamke sijamlizia. Hani, sijamlizia kabisa. Nikitoka hapa enda kumtimua.
Ah, mama usifanye hivyo bwana.
Ndo naenda kukinukisha.
Mama.
Ndo naenda. Nishasikiliza wanangu. We binti, ndo unakuja ukweni hivi? Ndo uvofunzwa kwenu huko? Kama ukwenda ukweni uje hivi. Ngozi imechanika chanika, afu umekuja hapo umejiachia, huna hata mshipa noma. Ulivyotoka huko nyumbani, hujajiangalia ulivyo. Unakuja hivi ukweni, kweli? Eh? Ndo umefunzwa huko nyumbani eh? Hivi mwanangu, nilikuambia nini kuhusu wanawake? Nilikwambia nitakutafuta mimi mwenyewe mama yako. Eh? Ndio binti gani uniletea hapa nyumbani?
Nani? Tabu? Sasa bi mkubwa ndo umefanya nini bi mkubwa?
Umefanya nini?
Sasa mimi ndo naempenda bi mkubwa. Sasa, Tabu.
Nenda na Tabu wako na yote wale wale.
Sasa mpenzi wangu,
Niambie baba.
tujikinge hapa, si unajua hii mvua hii. Tuangalie, maana huwezi kwenda hivi na mvua utaona, si unajua.
Najua mpenzi wangu.
Ila wewe mtundu na mimi si kweli yani vitu vyako. So uko unanipindua pindua. Ndio nakupendaga wewe.
Asante, nimefurahi mpenzi wangu.
Umeenjoy au si?
Nimeenjoy.
Hata wewe umeenjoy sana.
Nilikuwa nimekumisi.
Ah, umezidi mimi. Ah, mimi nilikumisi kweli.
Bora sema tu kaka, isingekuwa kaka ningeendelea kukaa. Si unamjua mwenyewe yule alivyo.
Osho kakako niachie mimi.
Hapa tu nataka niwe kuondoka. Tusije tukakutana huko njiani. Si unamjua?
Ah, utaondokaje na mvua hii?
Hamna bwana, acha tu niwe kuondoka. Unajua nimekuja muda sana.
Basi sawa.
Sawa.
Ndo kama hiyo. Napenda mtoto.
Napenda pia baba.
Wala. Mtoto eh. Tantoa roho. Ah. Pale anajua maskini nampenda mtoto wa watu. Kumbe mimi nataka nilipize.
Yaani undunya huu. Sikupa ananiambia ningekuwa na dada angepita naye. Sasa mimi nimeanza kupita na dada yake. Dadeki. Eti vaa kondomu, vaa kondomu. Vaa kondomu. Tumetoboa, si unajua janja, tumetoboa tumetandaza. Anaitwa baba. Shamba na bado.
Jua langu mimi nikipata nile na wewe, lakini ukaona poa ukaniacha mwenyewe, kisa wazazi wako we wametaka uolewe. Maumivu ulionipa mimi bado kidogo nijiue. Maneno ya mtaa ameachwa masikini, mifukara hali duni, nitakupa nini we? Umaskini wangu mimi sio kama napenda, ila Mungu.
Kakaangu, mbona unalewa hivi? Upo barabarani njiani hivi kweupe. Kwa nini?
Dadangu wewe. Safari moja uanzishe nyingine.
Kakaangu, yani unalewa tu, umeshika chupa ya pombe barabarani, unatamshipa noma. Mimi kuwa nakuja nadaiwa mputa mputa, kumbe hela unazo za kulewea. Taratibu usinidondoshe. Pombe ulewe huo huko, uje kundondokea mimi hapa. Samahani.
Dada yangu, afu wewe ujue nini? Wewe ni pisi hatari sana yani.
Maana kunaambia mimi hayo.
Yaani wewe kama unaweta gigimani yule.
Wewe.
Wanamweka kwenye chideo. Kwa hiyo dada nataka ulewe.
kwanza Kwa hizo pombe zako za kunywa ndio kuja kunitamkia maneno hayo mimi dada yako kweli?
Hivi vitu ananipatia kijana mmoja mshua. Kwa hiyo wewe mimi nataka kumiliki, akikumiliki wewe mimi kwangu na vimbe yani.
Hii pombe yako na mambo yako kijinga yapelekee huko huko ulipotoka, sio kwangu.
Kamata kwanza. Shika kwanza angalia.
Niache, peleka huko huko ulipolewa bwana, nenda.
Angalia hii kwanza kitu nimepewa mimi. Shemeji huyo, shemeji huyo. Wewe dada usifuate shika jembe. Mdogo wako mimi nazidi kuna wewe tuje. Safari moja sasa nyingi. Hatari sana no. Mimi sipigi kisungura nikaona ruka ruka. Mimi bado safari.
Nini tena jamani, kuja huko na machozi jamani, mwenzenu ndo kabisa mnanichanganya tena mdogo wangu. Nini?
Dada, nimechoka, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka. Dada, nimeamini ndoa ni ndoano dada.
Basi niambie chochote, yani hata sielewi mdogo wangu basi.
Dada, naomba mimi uniache.
Nilimkataza lakini mdogo wangu jamani, lakini maskini kile kijana sio hata kimemdanganya nini. Mungu huyu jamani. Ngoja kwanza nikamsikilize huko huko. Mdogo wangu, yaani kwanza nashukuru kweli Mungu yani kakuonyesha ukweli kuhusu maisha ya ile familia. Maana mdogo wangu ulivyokuwa unapitia maumivu wewe, mimi mwenyewe nilikuwa naumia. Kumbuka tuko wawili tu tumebaki. Huyu mdogo wangu ni bora Mungu alivyokuonyesha hivyo, umeelewa ukweli. Hivyo basi nilikuwa nakuomba mdogo wangu, achana na huyo Custom. Yaani ufanye kama hujawahi kukutana naye. Rudi kwa Jose mdogo wangu. Unajua Jose mnaendana naye. Kwanza msomi mwenzio, Anajitambua, ana hela mdogo wangu. Wewe sio wa kuteseka vile. Wewe inabidi uishi maisha mazuri. Mimi dadako nimekupambania, nikikuombea upate maisha mazuri. Na Jose yule ni mwanaume ambaye anastahili kuwa mmeo. Nalionaje hilo mdogo wangu? Jose anakupenda.
Dada, mimi nakushukuru sana kwa ushauri wako. Pili, dada, mimi kiukweli siwezi kumwacha mume wangu. Sawa, nimekuja hapa nini nalia, lakini mume wangu hajawahi kunifanyia kitu kibaya, wala hajawahi kunifanyia roho mbaya. Halafu pili, mimi na mume wangu tumetoka mbali. Mama mkwe tu fitina zake ndio kila siku ananifanyia majungu. Kwa hiyo sidhania nilivyokuja hapa eti kusema labda mwanaume wangu ndo kanifanyia vile. Aka, mimi mume wangu mimi dada nampenda. Sitamani sijui leo nipo na huyu kesho nipo na huyu. Aka, namvumilia. Alafu unavyoniambia niende kwa huyo Jose, kwani Jose ndo nini? Mimi Jose simpendi. Na hisi unalijua. Simpendi kabisa.
Wewe. Si ndio ulikuja unalia hapo unasema dada ndoa ndoano umechoka. Haya, hiyo ndoano imeenda wapi? Kwenye samaki? Ndugu wangu. Unataka ufe kabisa huko? Wakuue kabisa ndo ulizike. Nikose na huyo mdogo wangu mwenyewe nilikuwa namwangalia. Jamani. Unataka nini wewe? Yule hata uendani naye jamani. Jamani, Tabu wewe, Tabu.
Haijalishi dada, hata kama nimekuja nalia, lakini mume wangu nampenda, namuhitaji. Sihitaji kumpoteza kabisa mume wangu. Dada, ndoa ni uvumilivu. Unadhania tu dakika mbili tu nimekosana na mwanaume wangu tayari nimekuja huku niende kwa mtu mwingine? Hata kama ningekuwa nimeachana na mwanaume wangu, kwa haraka haraka dada, siwezi kwenda kwa Jose. Sahau. Yaani sahau kabisa. Sahau kabisa kitu kama hicho. Dada, kwanza hapo penyewe na haraka nishachelewa. Naomba niende nikamwangalie mume wangu. Kwa hiyo tutaonana. Nitarudi tu siku nyingine. Sawa dadangu? Hata usiwaze. Sawa.
Jamani, Tabu ana shida gani mdogo wangu huyu mimi jamani, lakini nataka afanyiwe nini ili aelewe?
Mrembo. Dada samahani, najua ulikuwa na haraka ila nilikuwa naomba japo dakika moja tu na kama unaweza kunipa.
Okay, nakusikiliza.
Asante. Unajua tangia na kuona kule unapita njiani, kiukweli moyo wangu ulishindwa kujizuia, nikaamua nikusimamishe. Kwa sababu nimekuona kama ni mwanamke wa kitofauti, rangi yako, macho yako, hata kwa jinsi unavyoniangalia sasa hivi, mimi nimeshindwa kujizuia.
Are you mad? Stupid boy. Wewe unaweza kuwa na mwanamke kama mimi?
Najua sio mageni, ile inategemea na mtu ambaye anakuambia. Unaweza kukuta umekutana na wanaume kibao wakakwambia hayo maneno, huenda wakakuumiza, wakakuacha. Lakini mimi naye hatujawahi kuonana. Kwa maneno nakwambia hapa lazima yawe mageni kwako. Sijui umenielewa. Kwa naomba usinifanyie hivyo. Usinikatili. Kumbuka mwenyewe binadamu afu na moyo. Kwa kama utojali, unaweza kunipatia namba yako ya simu.
Shame on you. In fact, you are not my type.
Leo kanasua mtego. Ama nyota yangu inafifia. Mbona kama sio kawaida. Mrembo kama yule. Nitampatia sehemu nyingine.
Shemeji yangu. Umeniita na mimi nimeitikia wito. Kwema kweli?
Nikuulize wewe, kwema huko? Hivi Wakati mdogo wangu unakuja hapa kuniomba nikuozeshe, ulilazimishwa wewe? Nakuuliza wewe, ulilazimishwa? Maana mdogo wangu imekuwa kila kukicha anakuja humu ndani analia. Yaani imegeuka sasa hapo kwenu ni kama enzi za wakoloni kwenye yale mateso ya nyuma. Unataka kuniambia mdogo wangu anachokipitia hapo kwenu wewe ukijui? Mpaka unaruhusu kabisa mdogo wangu mwenyewe niliyemlea kwa shida, nimemsomesha kwa gharama, anapitia mateso kama yale. Wakati unamuoa alikuwa amekonda vile. Nilitumia yani akiba zangu zote, nguvu zangu zote, mdogo wangu kumpeleka chuo mpaka hapo alipofikia. Yule ni msomi. Yule ni msomi, tena binti msomi. Alafu leo hii mdogo wangu unakuja kumfanyia mambo kama hayo. Yaani kachakaa, hatamaniki tena.
Unajua shemeji yangu, toka uanza kuongea yani sijakuelewa, yani unanichanganya, sijakuelewa kabisa unamaanisha nini.
Yaani ninayoyaongea yote huyaelewi, si ndio? Kwa unataka kuniambia mdogo wangu pale manyanyaso anayopatiwa na mama yako wewe huyajui, anatukanwa yule. Wakati mwingine mdogo wangu anapika chakula pale nyumbani kwenu, mama yako anamsusia. Unategemea binti kama yule atajisikiaje? Atakuwa na amani ya maisha kweli?
Sasa shemeji, kama ni kweli, mbona mimi naona tu mke wangu anavyoishi pale nyumbani anaishi vizuri tu na mama yangu. Na kuhusu hilo swala ambalo hajawahi kuniambia.
Sasa nakwambia hivi, nakupa last one. Mdogo wangu akija hapa tena analia, namfuata huko huko, na mama yako analijua timbwili langu. Mdogo wangu hapa hajawahi kulala njaa, hajawahi kukosa nguo. Umenielewa vizuri? Haya, ondoka.
Ila shemeji,
Hakuna cha shemeji, ondoka
situngeweka tu sawa.
nje.
Tabu,
Siana.
ni wewe? Jamani, mbona kuchunda?
Shoga yangu, si unajua tena. Mimi mwenzako nimeolewa.
Umeolewa na nani tena?
Shoga yangu, nimeolewa hapo mtaa wa kati kwa yule Bisula.
Bibi Sula. Sasa pale kakoa nani?
Nimeolewa na kijana wake yule Caston.
Kasto. Haya shogangu, yaani ulivyokuwa shule tofauti kabisa na hapa. Tabu. Hivi unajiona lakini? Yaani ulikuwa bonge ya pisi. Sijui unanisikia? Aisee, kwa kweli umebadilika. Yaani ulikuwa unaongoza hata kimasomo. Kwa nini sasa?
Shoga yangu, si unajua mapenzi. Mimi kiukweli nilimpenda Caston, ndio maana nikakubali kuolewa naye.
Haya, basi nipe hata namba yako ya simu basi.
Shoga yangu, hata simu yenyewe sina.
Kwani unaishi karne gani? Hata simu huna? Pole.
Shoga yangu, wewe kama ukinihitaji njoo tu nyumbani pale utanikuta. Alafu mimi mwenyewe na mazungumzo na wewe. Yaani umependeza shoga yangu. Mimi natamani hata unipe siri ya urembo.
Bisula.
Mimi. Sawa basi. Haya poa, nitakuja basi. Haya shoga yangu.
Unajua nini Kado? Unajua kuna kitu ambacho kimenikuta leo asubuhi, kila nikikitafakari kinaniumiza kichwa, ndio maana nikaja kwako ili nipe ushauri. Unajua leo shemeji aliniita, shemeji yangu yule. Kaniita kwake nikaenda, sio unajua. Nimefika kwa kila maneno alikuwa ananiambia sasa. Ananiambia mara oh, mke wangu sijui toka nilivyomchukua na jinsi yupo sasa hivi sijui sio sawa, sasa hivi sijui kakonda, mara sijui bi mkubwa akafanya. Najua mimi nashindwa kuelewa. Yaani hata sijamuelewa kiufupi.
Ehe, hapo hapo rafiki yangu. Unajua yule mwanamke ni mvumilivu sana. Yule mwanamke anakupenda. Yule mwanamke hana tatizo. Tatizo lipo kwa bi mkubwa, kwa mamako wewe. Mamako anamnyanyasa sana yule mwanamke. Kuna siku pale nikupo nakuja kukuulizia, nilimkuta bi mkubwa wako anamwagia maji yule mwanamke, anamfokea, anamtolea maneno machafu. Ila yule mwanamke hajawahi kukwambia kitu chochote, anavumilia. Yule ni mwanamke sahihi sana kwako.
Yaani hata shemeji kaniambia hilo swala, lakini mimi unajua mimi ni mtu ambaye niko busy, si unaelewa? Kwa hiyo sija hata kushuhudia hilo tukio, ila kama ni kweli mwanangu unanishauri vipi hapo?
Ila ndugu yangu, fanya pale uondoke, tafuta nyumba panga ndugu yangu, ukae na mwanamke wako. Usipofanya hivyo, yule mwanamke utamkosa. Yule ni mwanamke sahihi sana kwako.
Sawa, sikatai. Unajua swala la kupanga mimi mwenyewe nalifikiria sana. Sikatai kama sitaki kupanga, nahitaji. Ila sasa unajua toka marehemu baba alivyofariki, yaani ile familia mimi ndo kaniachia katika mikono yangu. Yaani mimi ndo baba, yaani mimi ndo kila kitu pale. Yaani mimi ndo nalea namlea mama yangu. Mimi ndo wa kumsomesha yule mdogo wangu mambo ya chuo. Yaani afu mimi ndo yaani nashindwa hadi kuelewa. Sasa nikisema niondoke pale, unafikiri familia yangu itakuwa katika hali gani? Yaani ndio hicho kitu ambacho kinanitatiza mimi nisitoke niendelee kukaa pale kwa ajili ya mama kumlea. Sasa mimi hadi sielewi hapo rafiki yangu, yaani sijui nitafanya nini mimi.
Hapo cha kushauri ndugu yangu, muite bi mkubwa, kaa naye chini, mwelekeze, ongea naye vizuri. Natumai atakuelewa. Bi mkubwa ni mtu mzima, atakuelewa tu.
Ya, inabidi nifanye hivyo mwanangu. Maana naona kama ndoa yangu inaenda kuelekea rehani. Inabidi nifanye hivyo mama. Kwa hiyo sasa acha niwahi nikaongee naye.
Ah, basi poa, tuongozane basi. Mimi mwenyewe kuna sehemu niko naelekea.
Mama, mimi kuna jambo moja nataka nikuulize mama.
Niulize mwanangu.
Hivi mimi ni mwanao kunizaa kweli?
Eh, mwanangu.
Sasa kama mimi mwanao kunizaa, mbona nifanyia hivyo?
Nimekufanyia nini tena mwanangu?
Yaani nafikia hatua wewe unamwagia maji mke wangu, unamsema, unampa matusi, yaani unampa maneno ambayo hayafai kabisa kumwambia mwanamke wangu.
Mimi huyo simpendi mkeo. Maneno umeyapata wapi? Nakuuliza, haya maneno umeyapata wapi? Hivi mwanangu, maneno ya kuongea wewe? Mimi nimekuweka tumboni miezi 9. Leo kuongea maneno kama hayo.
Ah, basi mama yangu, usilie, nisamehe tu mimi mwanao. Ni maneno tu ambayo nimeambiwa akanijaza jaziba.
Kwa hiyo mwanangu kakurupuka tu kuja kuniambia maneno kama hayo. Ungekaa chini kwanza ukafikiria. Ni mwenyewe mkwe wangu nampenda hatari. Tunaishi wote kwa amani hapa, eh? Nimempokea kwa mikono miwili. Leo hiyo hivyo.
Hamna mama yangu, nisamehe mimi.
Basi mamangu, mimi ngoja nipo ndani.
Sawa mwanangu.
Bora hata nilivyokuona wewe mwanamke usiokuwa na haya wewe. Hivi mdogo wangu ndo umemjaribu pale ndo sehemu ya nani ya mateso, si ndio? Dada, mdogo wangu kaniambia kila kitu. Wakati mwanao anakuja kumuoa mdogo wangu alikuwa vile. Alikuwa kakonda vile kama mbwa alokosa matunzo.
Unaongea hivyo wewe haujazaa, ndio maana unaongea hivyo. Kwa mwanangu alileta vitu vya ajabu nyumbani, mimi nikaa naangalia tu.
Wewe. Hivi unasemaje? Unanijua vizuri eh?
Wewe unataka kunipiga?
Hey. Unasema sijazaa. Kwenda leba ajabu.
Wewe unataka kunipiga? Umetoa mtandao utakaofunga hapo unipige mie?
Melioga eh. Naendelea kumtesa mdogo wangu, nikija unanijua. Mimi ndo Wendo aka mtoto wa Mzee Ruge kudadiki. Rudia. Mdogo wangu huyo. Karibu sana nyumbani mdogo wangu. Yaani nina furaha, nimejisikia furaha kukuona tena umerejea hapa nyumbani. Karibu sana.
Dada, naomba unisamehe. Ni mengi nimeyafanya. Nahisi nimekukosea sana. Ulinishauri nisiolewe na Caston, lakini mimi nililazimisha. Nimeamini Caston si mwanaume sahihi. Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani. Mimi dada, nakuahidi nitaolewa na mtu yoyote utakayemtaka wewe dada, lakini naomba tu unisamehe. Mimi nipo tayari kuolewa na Jose.
Hebu kwanza usilie. Nyamaza mdogo wangu, futa machozi, oga, pendeza. Ushaachana na Caston, yani kwangu mimi nashukuru Mungu kwa kweli. Familia hilo lokumeingia mdogo wangu. Hapana. Yaani kwanza hapa sasa hivi mdogo wangu wa Jose upo. Yaani mwanaume unayeendana naye. Yaani mwanaume wa hadhi yako. Sijui unanielewa mdogo wangu? Mdogo wangu wewe sio wa kuishi hivyo bwana, wewe wa kupendeza. Nenda ndani kaoge, pendeza, vaa pendeza, urudi kwenye hadhi zako za zamani. Amekufuja hivyo mdogo wangu, umechakaa hivyo. Mwenzangu hapana.
Sawa dada.
Nenda mdogo wangu kapendeze huko. Hey. Haki ya Mungu. Bora. Walinilogea sijui mdogo wangu hawa. Hey. Mungu asante.
Mdogo wangu Tifa, shida nini? Mbona umenyong'onyea hivi? Nini shida? We Tifa.
Be kaka.
Ni kwamba unisikie ninachokiongea? Nimekuuliza nini shida? Sasa hivi umekaa umelala. Eh? Unaumwa?
Kaka, sijisikii vizuri.
Mimi mwenyewe sikuelewi tangia muda. Unakuja nyumbani, unaondoka, unarudi, mara utoke nje utapike, mara ulale masaa mengi. Unafikiri kama kakako nitahisije? Unajua mimi nahisi nini hapa? Unajua nawaza nini?
Tifa, wewe una mimba. Na sitaki unidanganye. Kwa sababu unanijua. Unajua jinsi nilivyo. Kwa naomba uniambie ukweli. Una mimba?
Kaka, mimi mwenyewe kaka sijielewi. Kuna muda nakosa nguvu kabisa. Natapika mara kwa mara.
Usiniambie mimi kaka sijielewi. Wewe ni mtu mzima na umesoma Tifa. Wewe ni mtu mzima na umesoma. Sijui umenielewa? Kama sayansi umesoma na unajua kabisa uko na mimba unakuaje. Kwa naomba usinifanye kama mtoto. Naomba uniambie ukweli Tifa. Hiyo mimba ni ya nani? Usishangae, niambie hiyo mimba ni ya nani? Tifa, nani kakupa hiyo mimba?
Kado kaka.
Hebu rudia tena. Nihisi kama sijakusikia. Wafanya nichanganyikiwa mpaka naanza kucheka mwenyewe. Hiyo mimba ni ya nani?
Kado.
Kado huyu unayemjua mimi? Kado huyu wa mtaani? Kwa hata kuniambia mimba ni ya kwake.
Samehe kaka.
Tifa. Naona leo umeamua kuniaibisha Tifa. Umeamua kunifanyia hivi. Hujanijali mimi kaka yako. Yote nilikuwa nakufanyia Tifa. Nimekusomesha Tifa. Ili hali ukijua nipo mimi na wewe. Lakini leo Tifa umenishusha hadhi. Lala na Kidu mpata mimba. Hebu niambie Tifa. Niambie mimi sura yangu nitaweka wapi katika huu mtaa?
Naomba nisamehe kaka. Samehe kaka.
Hujanionea huruma Tifa. Hujanionea. Instead Tifa. Tifa, kwa nini? Mungu. Mungu uko nini? Ndo pigo ambao unanipa. Najilaumu. Najilaumu mimi. Yote niliyofanya. Kweli Mungu, umenifanya hivi. Mdogo wangu ambaye nampenda kutoka moyo, ambaye namjali.
Odi. Shemeji.
Umefuata nini nawe hapa?
Nimekuja kumwangalia Tabu.
Sasa kwa taarifa yako, huyo unaimuta mke nimemsafirisha huko Arusha, kaolewa. Tena kaolewa na mwanaume mwenye ndoto zake, mwenye nini hizi sasampa, na sio wewe. Wewe mwenyewe tu kujihudumia peke yako huwezi. Huyo mdogo wangu ungemweza?
Shemeji, kama pesa zilikuwa zinatafutwa shemeji yangu. Alafu shemeji isitoshe, mapenzi la dhati sio kwa ajili ya pesa shemeji yangu. Kama pesa zinatafutwa.
Baba, waliowahi kutafuta pesa ndo wanaishi na mke. Huko yupo Arusha. Sijui unanielewa? Tumeelewana? Mungu wangu. Yaani sasa hivi nakuitia kelele za mwizi, naomba uondoke.
Lakini shemeji, hebu jaribu kulifikiria ili shemeji yangu.
Ondoka. Yaani mimi nimsomeshe afu eti aje kuoa huyu mshenzi mmoja huyu. Yaani umaskini wako utoe huko ulete hapa kwangu mimi nilotumia gharama.
Mjinga mmoja.
We mkamijia.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Salamu alaikum shehe.
Wa alaikum salam. Mbona vijana mnaharibika mapema? Mnaharibika, mnavuta bangi. Vichochoroni mnavuta bangi. Bangi imekatazwa, imeharimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo vitu vimeharamishwa vijana. Mbona mnaharibika mapema? Astaghfirullah. Kwenye Suratul Badr aya ya 7 inasema Rabbana atina innal ladhina shuhud, acheni vijana kushawishika. Ila vijana mnakaa vichochoroni, mnavuta sigara, mnavuta bangi, mnaonekana nyewe wauni. Basi njoeni mnifokoe. Mnavuta bangi vijana, baadaye sasa hivi nyewe ndio kukaa kutengeneza maisha. Mnavuta bangi? Astaghfirullah.
Hamna shehe, mimi mbona sivuti hapa?
Kwa hiyo mimi unaniona mimi mjinga. Mimi ni mtu mkubwa naelewa. Hiyo nini umeficha hapo? Hiyo si bangi hiyo. Unavuta bangi? Astaghfirullah. Watoto mmeharibika.
Maisha mengine ya ukweli yani. Tuharibia stimu tu. Watu tuna mawazo yetu hapa. Yanakuja tu anachambia chambia umbea. Wewe niache kitu. Kiache kitu sitakufa bila kujijua. Hii ndo nguvu yangu hadi huu ndo mapenzi. We, niache sigara. Ah, nakufa kabisa. Chana nayo.
Da, yanaingia akilini kabisa. Kwa nini imetokea hivi? Da, mdogo wangu kweli umepewa mimba na Kado. Ngoja kwanza. Hapana, hapana, mdogo wangu hawezi. Ama Kado ndo anataka kulipiza kisasi. Ah, Mungu, Mungu, nachanganyikiwa. Na kuhusu swala la mimba, ili swala niliona tangia muda, maana mdogo wangu alikuwa analala na kuamka na kutapika, ila kwa mawazo haraka haraka nikajua tu labda anaumwa, ila kwa haya maneno nimeumia sana, nimeumia sana. Ngoja niendelee tu. Hivi watu watanionaje? Ndugu zangu watanionaje? Nimeshindwa kumlinda mdogo wangu siku zote hizi? Hapana, hapana, inaumiza hii, inaumiza. Japo niliambiwa nipunguze, ila sasa hata kama ndo kisasi kweli kwa mdogo wangu.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa kuwa rafiki yetu umetambua makosa yako na kuja kutuomba msamaha. Short, yani hadi nakuja kutembea na dada yako na kumpa mimba makusudi. Ile kauli uliokuja kuniambia kama ungekuwa ungeweza kutembea na dada yangu, iliniuma sana ile kauli. Hapo ndo nikaamua kutembea na dada yako na kumpa mimba makusudi. Maana wengi wanasema dawa ya moto ni moto.
Ujue maumivu wenzako tunayopitia.
Uliongea ni sahihi sana ndugu yangu Kado, na naamini uliokuwa unafanya ni ya kunifunza tu na sio ya kunitesa, kwa sababu na wewe pia ni binadamu, kwa ulishikwa na hasira na umalaya wangu ukafanya niwasahau kama ni ndugu yangu, kwamba Caston ni ndugu yangu pia, nikawa najibu ninavyotaka. Kiukweli ili pigo pia hata Mungu naye kahusika. Ila yote kwa yote sitaki kuongea sana, maana wanasema kwamba shati lenye doa sio mpaka ulitupe, bali unaweza ukalisafisha doa likatoka. Na mimi ndo nilikuwa hilo doa, na nyie ndo mlikuwa mnajaribu kunisafisha. Nashukuru sana nimeweza kulitambua hili, japo sikutambua kabla. Pia naombeni sana mnisamehe. Kama mnavyojua ndugu zangu, mimi ni binadamu, sijakamilika. Pia naumia sana sikuweza kutokea katika msiba mama wako Caston. Najua wewe kama ndugu yangu, pamoja na yote niliyofanya, ulitegemea utaniona, ila kiukweli sikuweza kutokea, na ninajua inaumiza sana.
Hapo nilipokuona wewe sio mwana kutokuja kwenye msiba bi mkubwa. Yule bi mkubwa alikulea, alikuwa anakuchukulia kama mwanae, kila kitu alikuwa anagharamikia. Leo hii ujaja kumstiri bi mkubwa. Okay, sawa, umetembea na mwanae, tukasema sawa umepitiwa, ila katika msiba wake ujaja rafiki yetu. Hii imetuma sana kiukweli.
Ni kweli sikuhudhuria kabisa, ila kwa upande wa pili na sababu, unajua vitendo nilivyofanya ni vitendo vibaya sana, na mdogo wake Caston kama mnavyojua sio mwanamke wa kwanza kulala naye, nimelala na wanawake wengi, na kwenye msiba walihudhuria watu wengi. Kuna dada ambao walikuwa na kaka zao, wengine wazazi. Wangenionaje Kado? Ningetokezea pale wangenionaje? Wangenisimanga. Caston, nisamehe sana kakaangu. Najua nimevuka mipaka, tumesaidiana katika magumu na furaha, ila nikajisahau, nikatoka katika njia ambayo tuliahidi kama sisi tutakaa pamoja na kushikamana. Sina budi ila kuomba msamaha Caston. Kwa moyo wako, kama bado unanijali ndugu yako, ningekuwa naomba hata angalau nafasi nisamehe.
Unajua mimi naamini kitu kimoja katika maisha. Dunia siku zote huwa inakupa funzo ambalo usipowahi kujifunza utakuja kujutia siku moja, na majuto yake yatakuumiza ndani ya miaka mingi sana. Mimi naelewa, afu na mimi ni mtu mzima pia na ni wa kiume. Licha ya yote ulionifanyia, licha ya kukufanya kama ndugu, tukapambana pamoja, nikakuweka kama familia, nikakupokea, lakini ukaamua kutembea na mdogo wangu kutia mimba. Nilikuwa na hasira kubwa ambayo nilitamani hata ningekuona ningekufanya kitendo ambacho wengi wangestaajabu. Lakini kwa sababu wewe ni familia yangu, nikafikiria vingi, nikaona yani nitafike mbali. Wewe ni rafiki yangu, Na siwezi kukutupa kwa sababu bi mkubwa pekee ndo alikupokea na akasema tukulee katika misingi ya kifamilia. Rafiki yangu nimekusamehe. Yeye amekusamehe kwa sharti hili moja tu. Unajua ule ujauzito wa mdogo wako mimi ninachohitaji usije kautoa. Ili ambapo hata mtoto akizaliwa pindi ambapo utakuwa unamuona ule mtoto uwe unakumbuka yale matukio yote uliyofanya na iwe funzo juu lako. Na kwa rafiki yangu hapa tutaungana pamoja, tutamlea mtoto katika malezi bora na nina imani atakuwa. Unasemaje?
Kama alivyosema hapa ndugu yangu, huyo mtoto nitamhudumia yeye na mama yake na tutaishi vizuri tu, maana haina jinsi, inabidi tu nimpokee huyo mtoto kwa sababu ni damu yangu, siwezi kuikataa, japo nilifanya vile kama kisasi, ila haina budi, inabidi tu nikubaliane na hali. Mimi huyo mtoto nitamlea, nitamhudumia vizuri, nitampa malezi yote bora na atajivunia kuwa na baba kama mimi.
Ili halina budi kwangu kulikubali, kwa sababu ukiangalia yote niliyataka mwenyewe, na pia kama ni funzo la mimi kusonga mbele, sidhani kama kuna haja ya kukataa ombi lako. Cha pili, yule ni dada yangu, japokuwa mimba ni ya ndugu yangu Kado, ila yule ni dada yangu, ni damu yangu. Kwa na yule mtoto pia ni damu yangu. Kwa na mimi haina budi bali nimlee, na sio kumlea tu peke yangu, bali kuungana na nyie na kisha mtoto anakaa sehemu salama, asije akaiga tabia zangu au tabia za mtu mwingine mbaya, awe mfano mzuri na ajifunze kutokana na makosa kama mimi nilivyojifunza. Kwa ndugu zangu, hilo ndio ni shaka. Naamini sasa hivi tutarudi kama zamani, maana sinajua kitambo.
Anko, tegemea kuitwa anko mwanangu.
Bwana shemeji. Wewe ushakuwa sasa hivi shemeji yangu.
Familia itupani siku zote.
Kado, wewe ndio kunifanyia haya ambayo umenifanyia. Kado, kumbe ulikuwa unatembea na mimi kisa kumkomoa kaka yangu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini ulipiza kisasi kwa kaka yangu kupitia mimi? Kado, kwani hujui mimi kama na mapenzi ya dhati kwako? Ungeniambia tu ukweli. Ungeniambia Kado.
Kwanza Tifa, naomba sana unisamehe. Ndio nilifanya vile kwa sababu kaka yako alichomtendea rafiki yangu imeniuma sana. Na pili, kunitolea mimi maneno machafu. Kama ningekuwepo na mdogo wangu angetembea naye wakati anajua sisi ni marafiki. Iliniuma sana kiukweli, na nilifanya hivi ili nimpe funzo kaka yako hajutie kwa mambo anayofanya.
Kado, hata kama unajua mapenzi yanavyouma Kado, huwezi kulipiza kisasi kutokana na kwangu mimi. Haya, leo hii mimi na mimba yako, unategemea mimi naishije? Na huna mapenzi ya dhati.
Tifa, hapo mwanzo nilikuwa sikupendi, ila sasa hivi nimetokea sana kukupenda na nipo lazi kumhudumia mtoto na kukuoa kabisa kama kaka yako akilizia. Na kuhusu kaka yako nishaongea naye.
Kweli babangu?
Kweli nakwambia.
Asante sana Kado, siamini hayo ambayo unaniambia hapa. Kado, nilikata kabisa tamaa.
Basi mpenzi wangu, si unajua ukiniona mimi utaniliza. Si unajua ninavyokupenda.
Jamani, kwema hapo? Ah, hamna, usikimbie. Sipo hapo kwa ajili ya kufukuza, sijui gombana naye. Nipo hapa kwa sababu nilijua utakuwa hapa. Nimekaa nimefikiria mdogo wangu, kwani kila siku tu tunakimbizana mimi naye, tu tunagombana. Kwa maana nikakaa na ndugu yangu hapo Kado, tukajenga kwamba anaweza kuwa na wewe, kwa sababu mimi namjua ni ndugu yangu na najua ana roho nzuri. Kwa nikalizia wewe na yeye. Kwa Kado, naomba mtunze sana dadangu. Na unajua mimi naye tupo wawili tu, ananitegemea na mimi namtegemea. Kwa kama utakuwa naye basi mtunze, mpende.
Asante sana kaka.
Sawa mdogo wangu, kuwa na furaha, cheka, upo na Kado mwamba wa Kado chumeke hapa, unanijua
Fresh shemeji.
Sasa ole wako nisikia analia au vipi?
Nadhani umemsikia mwenyewe alivyoongea. Mahusiano yetu kwa sasa yapo wazi, ameyabariki. Natumai hata mwanangu alikuwa itakuwa vizuri, au vipi?
Kado, nakupenda sana.
Na mzidi mimi nakupenda pia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Vijana mmeniita, nimeitikia wito wenu. Poleni kwanza sana kilichowakuta. Haya ni maisha, haya ni maisha kwa kila binadamu yanamtokea. Nafurahi sana kumuona kijana kabadilika, ka improve, kabadilika sana. Alikuwa anavuta bangi, kuna siku nilimuonaga kichochoroni anavuta bangi, lakini sasa hivi alhamdulillah Mungu kamuona, sasa hivi amebadilika. Na yeye hapo Ndunya, Allah amesikia maombi yangu, uasherati umeacha. Vijana, mimi nimekaa hapa na wasii kitu kimoja. Kwenye haya maisha kuna kitu kimoja kinaitwa swala. Na wasii vijana wangu, hivyo vitu ambavyo mmeacha, hebu acheni kabisa, msije mkaanza tena mkarudi kwenye mambo ya makundi, kwenye uasherati, msije mkafanya kabisa. Acha niwakumbushe kwenye aya Suratul Nas aya 5 inasema innal ladhina tuamanu, ewe vijana mchi Allah subhanahu wa ta'ala. Nakwambia tena waswalati innal ladhina tuabad, mswali swala 5 kila siku, msiache hata kipindi kimoja.
Shehe, katika hilo nimepata kukuelewa kabisa, na nachoshukuru Mungu nimeanza kuyaona mabadiliko kwa ndugu zangu. Kama huyu ndugu yangu alikuwa katika mambo ya makundi ya uvutaji bangi, lakini ni jambo la kushukuru Mungu sasa hivi anaacha hiyo tabia. Ndugu yangu hapa mambo ya usherati alimtawala sana, lakini cha kushukuru sasa hivi ni hivyo, ameamua kubadilika.
Kama alivyotokea kusema hapo ndugu yangu, nimeacha vitu, nimeacha bange, pombe, sigara, nimeamua kuacha. Nakushukuru sana shehe, hujakata tamaa, kwa kuwa unanikuta vichochoroni, navuta bange, navuta sigara, nakunywa pombe, ila ukusita, ulinipa mawaidha, japo mimi niko panaingilia huku anatokea huku, ila ukukata tamaa, ukaendelea kunipa mawaidha. Ila namshukuru Mungu, nimeamua kubadilika na kuwa kijana mzuri.
Kwa kweli shehe, maneno uliokuwa unaongea ni kweli na ametugusa, na sisi vijana wako tumeamua kubadilika, tutafuata maneno yako au ya uliokuwa unatuambia. Kuanzia leo tutakuwa tunaenda msikitini, maana tumeamini kwamba Muumba wetu ni Allah, kwa hatuna budi kuyaacha, na tunashukuru pia kwa ujio wako.
Maana umetufungulia njia.
Leo Ijumaa muda wa swala, msisahau kuja kuswali. Kama imebadilika ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Ijumaa lakini niwahi pale kusalisha. Acha niombee afu mimi niwaache. Lakini msisahau lazima mje na nyie msali, sawa? Haya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qina azaban din. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Acha niwaache vijana.
Kama mlivyomsikia Sheikh alichokisema jamani. Kama kweli mmeamua kubadilika, mbadilike kweli.
Naamini jambo hili kwa kuwa sisi ni wanandugu na tulikubaliana kabisa tutabadilika na tutakuwa watu wanyofu. Kwa hiyo naamini kila mmoja wetu mmoja mmoja, naamini tutashtuana, tutakuwa tunaenda msikitini, maana haya ndio maisha yetu. Maisha yenyewe mnayoona tunayopitia. Kilichobaki tu ni kumrudia Allah kama shehe wetu alivyosema. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi. Kwa 1, 2, 3.